Zipo, washabiki wa Simba msio na wasiwasi, goli zipo. Na mwaka huu tena tunanyanyua.
Ni saa 3 asubuhi kwa saa za Afrika ya Mashariki, na huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo leo dabi ya Kariakoo itapigwa hapa, na hali ipo hivi sasa hivi nje ya uwanja wa Mkapa hapa jijini Dar es Salaam kwa muda huu wa asubuhi. Na Toka Zamani TV tuko hapa kama kawaida kuhakikisha wewe unapata taarifa ya nini kinaendelea kutoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wakati saa kadhaa zimebaki mpaka pale saa 11 za jioni ambapo utapigwa mchezo kati ya Simba leo hii wenyewe wakiwa wenyeji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Hapa nimepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya mashabiki, wao wanasemaje kuelekea katika mchezo huo.
Naitwa James, mzaliwa wa Kazuramimba.
Wewe umemlipa wa Kigoma mwenzio?
Mtu jirani wangu huyu Ujiji, mimi Kazuramimba kwenye viazi pale. Simba wanasema wamesajili wachezaji, sina uhakika. Hawana forward wa kuvunja ngome ya Yanga. Yanga tumejipanga vizuri. Leo lazima alie goli tatu.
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 Nani anaingia kambani?
Pale namwamini Manyere yupo uwanjani. Mzee wa kuwajaza yuko uwanjani. Nina uhakika atawajaza leo tena.
Juma Saidi, mkazi wa Kigoma na nimetoka Kigoma kuja kuona mpira wa Simba na Yanga ambao mimi timu yangu ya Simba inacheza na ni mwakilishi kwenye tawi la Tanganyika Kigoma Ujiji kama unavyoona hapa.
Oh, hii begi nimeagizwa na wazee wa timu wa Yanga.
Mimi nimeagizwa na wazee nawakilisha Kigoma. Toka tarehe 18 mimi niko hapa.
Kwenye mfuko kuna nini humo?
Humu kuna kila kitu, wazee wameniambia huu mfuko ni siutupi.
Huu mfuko yeah.
Ujapo utauona una thamani ni shilingi 500, lakini thamani yake humu umeubeba ni kubwa.
Kubwa sana.
Kwa magoli yote leo yapo kwenye
Yako huko.
Yapo.
Humu kuna karanga imejaa karanga.
Hawezi kujua huyu, hawezi kuona. Mimi namuona hadi utumbo huyu.
Na barakoa.
Mtoto namuona hadi utumbo
Hajakomaa mtoto bado. Huyu
Mimi sio
hapa.
hajakomaa.
mtoto.
Bado hujakomaa.
Sasa aonyeshe alikabidhiwa na wazee nini?
Hajaona.
Aonyeshe alikabidhiwa na wazee nini?
Bado mtoto.
Jina naitwa Haruna Bakari.
Niambie matarajio yako kuelekea kwenye mchezo wa leo wa dabi.
Matarajio ya leo ni kuweza kushinda. Si wenyewe wana Yanga tumesajili vya kutosha. Na imani tutashinda.
Mchezaji gani leo unafikiri lazima aingie kambani?
Kambani Makambo, Yakuba, Faisal. Na imani atafunga. Nahitaji magoli mawili tu.
Huu ni mwanzo wa msimu, una lipi la kuambia watani kuelekea kwenye msimu mzima wa 2021-22?
Nachowaambia watani wa wana Yanga tunahitaji kushinda tu.
Yaani leo goli zipo na leo tunafukuza mtu.
Makumbusho kuna utamaduni. Maana ya utamaduni.
Yaani nabi kwa heli. Kwa sababu nikwambia kitu kimoja. Nikwambia kitu kimoja. Yaani hata yule Manara aliyoenda kule.
Yaani polini
Yaani yule mguu nje mguu ndani. Muda wote sasa tunamfukuza yule.
wala hakuna uchawi.
Yaani kule kati ya gundu na leo anatia gundu tena.
Tafsiri utamaduni ni nini?
Mpira pesa blaza. Mpira sio maneno. Mpira pesa, mpira sio maneno.
Mpira sio uchawi.
Mbele ya kombe shakumfunga Simba.
Kama ingekuwa mpira uchawi wa Afrika ingekuwa inachukua kombe la dunia kila mwaka.
Sasa muulize uchawi unacheza hapa namba ngapi?
Wapi na wapi? Ha?
Muulize uchawi unacheza namba ngapi?
Kwa hiyo uchawi unacheza namba ngapi kama yeye anajua? Wewe uchawi unacheza namba ngapi? Uchawi unacheza namba ngapi?
Ndio nakuuliza wewe, unasema uchawi.
Leo tatu topolo. Leo tatu. Wanakatwa mbili. Mpira uchawi. Wao wanasema uchawi, uchawi, uchawi.
Nani na nani anaingia kambani?
Nani ingia Makambo na Fiston Mayele.
Ana uhakika wa maisha. Ana uhakika.
Makambo na Fiston Mayele.
Hamna mchezaji anaitwa Makamba.
Makambo na Fiston Mayele anaingia kambani.
Bwana, mimi naitwa Bwana Hubi Suba, nimetoka wilaya ya Kondoa kwa ajili ya mechi hii.
Umeingia lini kutoka?
Hapa Kondoa nimeingia jana Ijumaa.
Matarajio yako nini kule?
Matarajio yangu mimi bwana, Yanga anashinda. Anashinda kwa goli 3.
Yanga?
Yanga anashinda goli 3.
Nani na nani wanaingia kambani leo?
Wa kwanza Makambo, wa pili Faisal, wa tatu Yakuba ambaye wanamdharau, yani wanaingia kambani goli hizo tatu.
Kwa hiyo leo mnyama hatoki.
Anakamisha. Mnyama hatoki, iwe vyovyote vile, iwe mvua iwe jua, mnyama hatoki.
Lakini imenyesha siku mbili zilizopita.
Ndio anakwambia iwe jua iwe mvua, mnyama hatoki leo. Siwezi kupata nauli kutoka Kondoa mpaka hapa alafu tufungwe. Na uhakika.
Huwezi kupoteza nauli hata siku.
Na uhakika na kitu nilichokifanya.
Sema basi na mashabiki wenzako wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga naomba leo wajinafasi kabisa, wafurahi, waanze kula kuku. Kwa Kondoa tena kuku ndio zenyewe, kula mayai, burudani kabisa, wasio na shaka kwa mechi ya leo.
Shukrani.
Kwa vizuri kabisa, asante sana.